Yule mmoja pale ili tuweze kumaliza.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa nafasi hii. Kwa majina naitwa PF 25334 Assistant Inspector Nasoro Mana. Afande, mimi nina changamoto kubwa dhidi ya afande wangu RPC mkoa wa Pwani. Kwanza kabisa Mkoa wa Pwani.
Wewe unatokea wapi? Unatokea mkoa wa Pwani?
Ndio.
Haya, sasa kwa sababu ni la kijeshi, hebu uje hapa pembeni, tutateta hapa, utaniambia moja kwa moja. Njoo hapa tutaongea. Usiende mbali, njoo hapa tutaongea. Ehe, tumalizie na yule. Sogea hapa, njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa ujio wako hapa. Mimi nilikuwa na swali fulani la waziri kwamba ni mmojawapo kati ya watu ambao wanaguswa sana leo. Je, malipo yetu yatafika lini? Kwa sababu tukaenda mahakamani na sasa mpaka sasa hatujui kinachoendelea kitu gani. Mimi ni hilo.
Mheshimiwa Waziri wa Maliasili, rudi tena kwa wale ambao wameathirika, na Mheshimiwa mbunge alisema malipo yao yamecheleweshwa. Mna ratiba gani? Lini mtawapa kifuta jasho, kifuta machozi wale ambao tayari walishaathirika?
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru kwa fursa hii kwa mara nyingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyosema, changamoto ya wanyama wakali na waharibifu kwenye maeneo yetu ambayo yako jirani na hifadhi ipo ni kubwa, na serikali yetu imeanza kulifanyia kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuwa na changamoto ya kupokea kwa wakati madai ya wananchi wetu ambao aidha maeneo yao ya mashamba yanavamiwa na wanyama wakali na waharibifu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu tumeweza kuandaa mfumo sasa ambapo wafanyakazi wetu walioko kwenye halmashauri watawasilisha moja kwa moja kwenye mfumo bila kusubiri tena zile nyaraka za kuandika na kuanza kuzisafirisha kutoka mahali mbalimbali ndani ya taifa letu na kuzileta wizarani. Kwa hiyo hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lilikuwa likichelewesha sana malipo ya watu wetu, wananchi wetu ambao mazao yao yanaharibiwa na wanyama wakali na waharibifu. Na ni watoe wasiwasi kwa sasa, tunafanya kazi kwa karibu na wakurugenzi wetu wa halmashauri zote ndani ya nchi yetu kuhakikisha sasa tatizo likitokea leo inafanyika tathmini kwa haraka na sisi wizara tunapata taarifa hiyo kwa haraka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sio hilo tu, lakini Mheshimiwa Rais ametupatia fedha na kwa hapa wilaya ya Mkinga kwa mwaka huu tayari tumeshalipa shilingi milioni 90,350,000 kwa wananchi 201 ambao mazao yao yaliharibiwa na wanyama wakali na waharibifu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati tunalipa hayo mwaka huu 2026 tumepokea pia Madai ya wananchi wetu 75 ambao mazao yao yaliharibiwa kwenye kipindi cha mwisho wa mwaka 2025, na tayari tumeshapokea madai ya wananchi 75 yenye thamani ya shilingi milioni 19,750,000. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaposema haya tayari Mheshimiwa Rais ameshatupatia shilingi bilioni 7 ambazo tumeanza mchakato wa kuwalipa hawa wananchi wetu waliopata madhara haya kwa mwaka 2025 na 26. Hivyo ni mtoe wasiwasi mwananchi wetu kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan inatambua changamoto zao na tunazifanyia kazi kwa haraka. Na sasa kama nilivyosema, mfumo ni wa online, hamtosubiri tena kwa muda mrefu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Haya, asanteni. Katika kumalizia, ndugu viongozi, niongelee haya yanayohusu wilaya ya Mkinga, kwa sababu pamoja na shughuli ya leo iliyotuleta hapa, lakini pia hii ndiyo ziara ya wilaya ya Mkinga. Kwenye upande wa wilaya ya Mkinga, taarifa nilionayo, tuna ujenzi wa madarasa mawili katika shule yetu ya Maforoni. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI pamoja na mkurugenzi, ifuatilieni hii shule iweze, haya madarasa yaweze kukamilika haraka. Nimeambiwa ujenzi wake unaenda unasuasua. Lakini pia tuna ujenzi wa madarasa matatu katika shule ya msingi Perani. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mlichukua hatua zinazostahili kwa mkandarasi aliyeleta tofali zilizokuwa chini ya kiwango. Haya ndiyo mambo tunayosema tunataka yafanyike. Wameleta tofali ziko chini ya kiwango, mkachukua hatua. Nikupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na timu yako kwa hatua hiyo mliochukua, na nimeambiwa sasa tofali zilibadilishwa zikaletwa zile zinazostahili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hongera sana. Lakini tuna ujenzi wa mabweni mawili katika shule ya sekondari Kasera. Ujenzi huu sakafu pamoja na slope ilionekana kuwa na kasoro. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ifuatilieni hizi kasoro zirekebishwe. Hizi kasoro zirekebishwe. Nimeambiwa mkurugenzi alishashauriwa kufanya hivi. Mkurugenzi, fuatilia ili jambo nipate taarifa hatua iliyofikiwa kabla sijamaliza ziara ndani ya mkoa wa Tanga. Tuna maeneo mawili, ujenzi wa matundu 6 ya vyoo katika shule ya sekondari Kigongoi, ujenzi wa matundu ya vyoo katika kituo cha afya Maramba na ujenzi wa matundu ya vyoo katika shule ya msingi Perani. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, waandikie maafisa tawala wa mikoa yote na wakurugenzi wa nchi nzima. Najua sasa hivi halmashauri ziko kwenye maandalizi ya bajeti. Tunaandaa bajeti mpya, na katika bajeti hii mpya ambayo tunakwenda nayo maandalizi mpaka mwezi wa 6, tutakapomaliza miezi 6 ya bajeti mpya, tutakapomaliza miezi 6 ya bajeti mpya, sitaki kusikia habari ya shule imekosa matundu ya vyoo. Matundu ya vyoo, kwamba katika karne hii kwa nchi yetu Nchi ambayo imeshaingia kipato cha kati, tuwe tunakuwa na halmashauri ina shule haina matundu ya vyoo. Na ndugu waziri, nimetahadharisha hii mapema tukiwa tunaandaa bajeti. Tutakapoanza utekelezaji wa bajeti mpya ndani ya miezi 6, sitaki kusikia habari ya shule haina matundu ya vyoo. Haya ni mambo yanayoturudisha kwenye ujima, ni mambo yanayotia aibu. Hatuwezi tukawa na miradi mikubwa namna hii alafu tuwe tuna eneo halina matundu ya vyoo. Huu ni uzembe, na ni uzembe unaotokana na watu wetu wasiotembelea maeneo yao ya kazi.